Mambo vipi? Bwana kwema? Bwana kidogo kidogo kidogo.
Hapana, hapana baba.
Timu ya kwako bwana, mnashinda pamoja, mnafurahi pamoja.
Hapana, hapana, hapana.
Usikatae bwana, kidogo kidogo kidogo.
Asante sana, asante sana.
Kidogo tu. Bwana kidogo tu. Bwana kidogo. Tufanye kidogo tu. Zungumza kidogo bwana. Simba imesajili. Bwana kama unavyoona shabiki wa Simba anatoroka kuzungumza hapa. Anatoroka kuzungumza. Bwana dada vipi?
Bwana safi.
Bwana kidogo tu, kidogo.
Timu yangu ilikuwa bora sana. Yaani bora sana.
Mmefungwa, mmefungwa.
Sio kosa letu. Sio kosa.
Kosa la nani sasa?
Hivyo hivyo.
Ubaya ubwela upo kweli? Bwana wanatoroka tu hao, wanatoroka. Kwa Benjamin Mkapa ni mashabiki wa Simba ni mbio mbio tu. Bwana brother, bwana pole sana sasa.
Asante sana.
Kidogo tu. Bwana pole sana.
Asante sana. Asante.
Bwana ile Simba ambayo mlikuwa mnaambiwa ya ubaya ubwela ndo hii.
Bado tunajitafuta, bado tunajitafuta.
Kwa hiyo sasa mbona mlikuwa mnazungumza sana mmesajili vizuri?
Nafikiri wewe mwenyewe uliona kipindi cha kwanza tulicheza mpira, tulishindwa tu kutumia nafasi vizuri. Kwa hiyo nafikiri timu bado ipo.
Vipi sasa umekubali wapinzani wako wana timu?
Hapana, hapana, bado tupo vizuri.
Mara ya tatu hii mfululizo.
Haina shida mara.
Hata sare uokoti.
Hapana, hapana, bado tuna timu, bado tuna timu.
Watu wanasema ule muda wa kudanganya umeisha sasa.
Hapana, timu tunayo.
Simba ndo ile.
Simba timu tunayo.
Ndo ile.
Ni swala la muda tu. Ni swala la muda, tunajitafuta, tutajipata.
Bwana pole sana.
Asante.
Dogo shabiki gani, si timu gani?
Huyu Yanga huyu.
Anajua umeshinda.
Anajua.
Umemfunga eh? Kidogo basi. Huyu ni baba. Ni nani? Anko. Mwambie tumekufunga. Bwana pole sana bwana.
Asante.
Bwana ni kutoka hapa dimba la Benjamin Mkapa na mchezo umetamatika, mashabiki wakiwa wanaanza kuondoka kwenda nyumbani. Watu wanazungumza ubaya ubwela. Nataka tuzungumza na mashabiki wa Simba ambao wametoka uwanjani na wameshuhudia matokeo. Bwana madam, pole sana sasa.
Asante, tumepoa kama kawaida, kama kawaida, yaani mpaka tuje mwisho wake.
Bwana ubaya ubwela upo? Mmekalia. Mara ya tatu hii wamewakalia hapa.
Pote hapo ndani fresh tu
Bwana hao jamaa wabaya.
Sana.
Wamekufanya vibaya. Mbona unatoroka?
Hapana, kawaida tu, hamna, hamna, kawaida upo kama kawaida.
Wamekufanya vibaya. Bwana zungumza tu. Ule ubaya ubwela kweli upo? Ile timu hiyo kwa anazungumza Ahmed ipo?
Hii timu hii kwa sababu ndo kwanza mchezo unaanza, lakini inshallah tutakwenda tena panapo hai.
Lakini mlivyokuwa mnasema mnafunga mkujua inaanza.
Amna, unajua vipi, kila siku lazima kuja ujipe moyo, huwezi kukata moyo moja kwa moja, lazima moyo ujipe moyo inshallah. Lakini tunaamini Mungu ipo siku, one day yes.
Ila mlikuwa mnajua mnafungwa.
Hatujui.
Mbona unatoroka madam?
Basi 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 basi,
Stories zimekata. Jamaa wabaya hawa. Usingizi upo kweli leo?
mtalala kula vizuri sana mume wangu inshallah.
Bwana pole sana.
Nishapoa.
Bwana mashabiki wa Simba hawa ambao wanaondoka uwanja wa Benjamin Mkapa. Bwana mama yangu pole sana.
Asante.
Bwana pole sana.
Niache kidogo, asante, asante.
Kidogo tu mama yangu. Bwana umejisikiaje sasa?
Hapana, hapana. Hapana. Naona pale amebebwa sana ise. Mbebeo nje nje, nimeshuhudia mwenyewe.
Pole sana.
Asante.
Yamekuumiza. Pole sana mama. Safari ya kurudi nyumbani sasa.
Ndio, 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 ndio.
Pole sana. Ile timu ya ubaya ubwela ipo?
Asante, asante. Ipo. Si umeona pale vijana wanavyocheza? Si umeona pale vijana wanavyocheza?
Lakini imefungwa
Ndio tumefungwa, nimekubali matokeo.
mara ya tatu sasa hii.
Naomba niache, naomba niache.
Pole sana mamangu.
Asante.
Pole sana. Bwana mashabiki wa Simba wamekuwa wakali kweli kweli hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na sisi tuko hapa kuhakikisha tunazungumza na mashabiki hao ambao wanatoka hapa uwanjani baada ya kupoteza goli 1-0. Bwana kaka vipi? Bwana kaka vipi?
Shwari, niambie.
Pole sana.
Asante.
Kawa mkali kweli kweli.
Ndo mpira.
Ni ndugu yako yule. Mwambie sio mkali bwana.
Ndo kawaida sasa watu wanapokea matokeo tofauti tofauti.
Wewe umeyapokeaje?
Kwangu mimi sio mabaya. Timu inajijenga, timu inaanza kujijenga, mapungufu tumeyaona. Single striker haitutoshi. Inahitajika labda double striker kwa formation ya kocha. Siwezi kuingilia kazi ya ukocha. Ila kwa timu nilivyoona mapungufu makubwa, timu fitness haina.
Fitness. Kuna wakati walikuwa wanatembelea vifua sasa.
Fitness timu haina. Ndo pressure ya mchezo ilivyo. Duniani kote, dabi yoyote, aidha anaanza kwa pressure, baadaye anatulia kutokana na wale wenzake wanapotulia, mechi inakuwa tough. Lakini fitness ya mpira ya wachezaji bado iko low.
Bado yuko chini. Vipi usajili wako mpya ulioambiwa wamefanya usajili wa ubaya ubwela?
Usajili mzuri, kila namba ina mtu wake na ina sabu yake. Shida iko kwenye striker finishing, ndo kuna problem. Lakini tatizo ambalo kubwa, fitness ya wachezaji ndo hamna. Mimi bado nastiki kwenye hiyo. Hiyo ndo shida kubwa ya Simba.
Umeanza kuwa na imani kidogo na timu yako baada japokuwa imefungwa na Yanga?
Yes. Yes, imani nayo kubwa, na ligi sasa hivi imekuwa ni ngumu tofauti na mwanzo. Chengine TFF, waamuzi waangalie waamuzi wenye elimu, wenye upeo.
Na ambao wako na pressure ndogo ya mchezo.
Na mashabiki wa Yanga wanasema, wanalalamika sana, wanasema nyinyi ndio mmependelewa, magoli yao mengi yamekataliwa.
Hiyo ni kawaida ya dabi. Hiyo ni kawaida ya dabi. Ukiachana na offside, hilo tatizo tunalo. Hilo ni tatizo tunalo la miaka yote. Na hii elimu inahitajika zaidi kwa marefa yetu.
Au kuziona zile 5-5 zile?
Hawezi tena, hiyo imeshapitwa na wakati.
Bwana.
Maduka tushatoa.
Bwana unaitwa nani?
Nani mimi? Mimi naitwa Ali Chemical Tex.
Chemical Ndio jina lako hilo.
Tex. Hii ndio jina ya ofisi yangu.
Bwana shukrani sana. Bwana.